Kwanza nishukuru leo hii nimekuja hapa kufunga mkutano mkuu wa mwaka wa wahasibu na wakaguzi ambao unaandaliwa na Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi ya Taifa. Na katika mkutano huu, jambo la kwanza, wahasibu wanapata fursa ya kukumbushana mambo muhimu sana ambayo yanahusu fani ya uhasibu, ambayo kwa namna moja au nyingine inakuwa ni sehemu kubwa sana katika uhai na umilivu wa sekta nzima ya fedha na uchumi wa nchi. Kwa hiyo wahasibu walikaa siku 3 hapa katika kujadiliana na kukumbushana masuala mbalimbali ya muhimu katika fani ya uhasibu. Lakini jambo jingine kubwa ambalo limefanyika katika tukio hili, tumeweza kutoa zawadi kwa waandaaji bora wa taarifa za hesabu ambao zinahusu taasisi zile za serikali na zile ambazo si za serikali, yani sekta binafsi. Kwa hiyo yote hii ni kutoa chachu juu ya namna gani taasisi hizi ziandae taarifa ambazo taarifa hizi kwa kifupi ni muhimu sana na zinakuwa ni msingi katika maamuzi mbalimbali ambayo yanafanywa aidha na wadau ikiwemo wamiliki wa hizo taasisi, mamlaka za kodi.
Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu tumekuwa na furaha kubwa kwa kuwa tumeweza kutoa tuzo kwa kampuni binafsi na taasisi za serikali kwa kuweza kutengeneza taarifa za hesabu za viwango vya juu. Unajua, katika kuandaa taarifa za hesabu za mwaka za kila taasisi, iwe ya binafsi au ya umma, kuna viwango ambavyo vinabidi kuzingatiwa. Viwango vya kuandaa mahesabu kwa taasisi zinazofanya biashara na taasisi za umma. Sasa leo tumeshuhudia taasisi nyingi sana za umma zikiongozwa na TRA zikipata tuzo ya uandaaji mahiri wa ubora wa juu sana wa hesabu, na pia tumeshuhudia kwa sekta ya binafsi CRDB Bank ikiwa imeshinda tuzo hiyo. Sasa vitu ambavyo tunazingatia katika kuandaa mashindano hayo ya hizo tuzo ni uandaaji uliozingatia viwango vya kimataifa wa uandaaji wa mahesabu, kuzingatia uwazi na kutoa maelezo ya kina juu ya uendeshaji wa kampuni, juu ya mipango ya kampuni, lakini pia juu ya misingi, uzingatiaji wa misingi bora ya utawala bora wa makampuni na wa taasisi.
Alphonse Masawe ni meneja wa fedha wa KCB. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupata hii awadi ambayo ukiangalia sisi kama benki kwa muda imekuwa inatupa mileage, tumekuwa kila mwaka tunashiriki na tunakuwa mmoja wapo watu ambao wamewini. Kwa jumla tunashukuru wateja wetu. Hii zawadi inatupa hamasa, tunaweka taarifa zetu kiwazi zaidi, ambapo wateja wanakuwa wanahamasika kuja kupata huduma zetu. Ukiangalia sisi kama KCB tuna matawi Dar es Salaam na mikoani, na balance sheet yetu imekuwa inakuwa mara kwa mara, mikopo kwa wateja inakuwa na deposit. Kwa hiyo tunavyozidi kupata hii awadi inaonyesha namna gani ambapo tuko wazi kwa watu na wateja wanakuwa loyal kwetu kuja kupata huduma zetu.
Leo tuna furaha kwa sababu tumepata ushindi wa kwanza katika uwasilishaji wa mahesabu ambao umetolewa na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi. Kwa hiyo tuna furaha sana leo. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa ushindi huu. Naipongeza timu yote ya TASAC wakiongozwa na timu ya wahasibu waliweza kufanikisha ushindi huu. Siri ya mafanikio ni ushirikiano, professionalism, bidii na kujituma. Kwa hiyo tunatarajia tutaendelea. Nia yetu ni kupata overall ushindi wa kwanza kwa wale ambao wana present ambao leo wameshinda watu wengine. Tunatarajia mwakani na sisi tutafika huko, kwa sababu shughuli zetu sisi ni kuangalia udhibiti wa vyombo vya majini, kuangalia usalama wa vyombo vya majini na kuangalia biashara ya meli. Kwa mwananchi wa kawaida anakuwa na uhakika kwamba Hivyo vitu ambavyo tunavisimamia sasa vitakuwa vinawasilishwa vizuri na bila matatizo yote. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida awe na uhakika kama anaagiza mchele kutoka nje utafika kwa wakati, kama anaagiza mbolea kutoka, kwa sababu hivyo ndivyo vitu ambavyo tunavisimamia sisi.
Shirika letu liko vizuri in terms of preparation of financial statements, utunzaji wa vitabu, utoaji wa taarifa na namna gani ambavyo public inaweza ikawa na confidence na sisi kwa kuangalia kwamba third party imeona kwamba TANAPA wako vizuri.